Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Waziri Mkuu wa China atoa wito wa kujenga uchumi wa dunia ulio wazi na jumuishi. Biashara mtandaoni nchini China yafikia kilele kipya mwezi Juni, na kongamano la 12 la reli ya kasi kubwa la funguliwa Beijing. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Waziri Mkuu wa China Li Qiang ametoa wito wa jumuiya ya kimataifa kujitolea kujenga uchumi wa dunia ulio wazi na kupinga vikali ubinafsi wa kiuchumi na sera za kibiashara za kulinda masoko ya ndani. Akizungumza katika vikao vya mkutano wa 17 wa BRICS uliofanyika Rio de Janeiro nchini Brazil, Li alisisitiza umuhimu wa kulinda utulivu wa minyororo ya uzalishaji na usambazaji duniani. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
Katika hotuba yake kwenye vikao vya jumla vya mkutano huo wa BRICS vilivyofanyika Jumapili na Jumatatu, Waziri Mkuu Li Qiang alizungumzia masuala mbalimbali yakiwemo kuimarisha mfumo wa pande nyingi, matumizi ya AI, mabadiliko ya tabia nchi, mazingira na afya ya kimataifa. Viongozi kutoka nchi wanachama wa BRICS, nchi washirika na wageni pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa walihudhuria kikao hicho. Li alionya kuwa utaratibu wa sasa wa uchumi na biashara duniani pamoja na mfumo wa biashara wa kimataifa unakumbwa na changamoto kali huku urejesho wa uchumi wa dunia ukiendelea kuwa mgumu. Alisisitiza kuwa ushirikiano wa BRICS unapaswa kuendeleza misingi yake ya awali, kukabiliana na mahitaji ya sasa, kuendeleza na kutekeleza ushirikiano wa pande nyingi, kukuza mfumo wa haki na wazi wa uchumi na biashara duniani, kuimarisha mshikamano wa nchi za kusini, yaani Global South, na kuchangia zaidi katika ustawi na utulivu wa kimataifa. Li alisisitiza kuwa ushirikiano wa BRICS unapaswa kusimamia misingi ya mkataba wa shirika la biashara duniani WTO na kukuza uhuru na urahisi wa biashara na uwekezaji. Akitaja kuanzishwa kwa kituo cha ushirikiano wa maendeleo ya maeneo maalum ya kiuchumi kwa nchi za BRICS mapema mwaka huu, Li alisema China iko tayari kushirikiana na pande zote kujenga mtandao thabiti wa ushirikiano. Alitoa wito kwa mataifa yote kuimarisha ushirikiano wa kifedha wa kimataifa, kuunga mkono upanuzi na uimarishaji wa benki mpya ya maendeleo na kuwakaribisha wawekezaji kutoka nchi za Global South kushiriki katika soko la fedha la China. Li alisema ushirikiano wa BRICS unapaswa kufungua njia mpya za ukuaji wa uchumi kwa kushirikiana katika maeneo mapya kama uchumi wa kidijitali na kijani, ambapo AI itaweza kuleta manufaa kwa sekta zote na kwa kila kaya, huku ikisaidia nchi za kusini kuimarisha uwezo wao wa ndani. China pia imekaribisha mataifa yote kushiriki katika mkutano wa dunia wa akili bandia unaotarajiwa kufanyika mwezi Julai. Li alionya kuhusu hatari zinazoongezeka katika sekta za tabia nchi, mazingira na afya duniani, akisisitiza haja ya mshikamano mpana wa kimataifa na hatua madhubuti za pamoja kukabiliana na changamoto hizo. Mkutano huo ulipitisha tamko la viongozi wa BRICS kuhusu utawala wa kimataifa wa AI na tamko la mfumo wa BRICS kuhusu fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kiashiria cha usafirishaji wa biashara mtandaoni nchini China kimekuwa kikiongezeka kwa miezi 4 mfululizo na kufikia kiwango cha juu zaidi kwa mwaka mwezi Juni. Ukuaji huu umechochewa na ongezeko la mahitaji ya watumiaji kutokana na sera za ruzuku za serikali na matangazo ya mauzo ya mitandaoni. Ronald Mutie anaripoti.
Kiashiria cha usafirishaji wa biashara mtandaoni nchini China kwa mwezi Juni kilifikia pointi 111.8 ikiwa kimeongezeka kwa pointi 0.2 ikilinganishwa na mwezi uliotangulia. Hiyo ni kulingana na taarifa za shirikisho la usafirishaji na ununuzi la China, yaani CFLP. Kiashiria hicho kimepanda kwa miezi 4 mfululizo na kufikia kiwango cha juu zaidi kwa mwaka huu mwezi Juni. Takwimu za CFLP zinaonyesha kuwa viashiria vidogo vya kiasi cha jumla cha biashara, biashara vijijini, Idadi ya wafanyikazi wa usafirishaji wa biashara mtandaoni na kiwango halisi cha mzigo wa magari vyote viliongezeka ikilinganishwa na mwezi uliopita.
Mahitaji ya watumiaji yameendelea kuongezeka kutokana na sera za ruzuku za serikali na matangazo ya mauzo kutoka kwa waendeshaji wa biashara mtandaoni. Takwimu zinaonyesha kuwa bado kuna uwezo mkubwa wa matumizi sokoni, ukiwemo uhitaji unaokuwa wa bidhaa za kidijitali na vifaa vya umeme. Ukuaji wa mahitaji umechangia katika ukuaji wa uchumi.
Soko la usafirishaji wa biashara mtandaoni linatarajiwa kuendelea kukua mwezi Julai kufuatia msimu wa mahafali ya vyuo vikuu na kilele cha matumizi ya kiangazi. Wachambuzi wanasema kuwa teknolojia ya akili bandia, yaani AI, imeboresha sana huduma za usafirishaji wa haraka nchini China.
Faida hii ya biashara mtandaoni imesababisha muunganiko mzuri kati ya usafirishaji, mtiririko wa biashara na taarifa. Tunafurahia huduma rahisi za usafirishaji wa haraka kupitia teknolojia mpya, hasa akili bandia.
Kadri kombe la dunia la FIFA 2026 linavyokaribia, wafanyabiashara katika mji wa Yiwu mashariki mwa China wanashuhudia ongezeko la maagizo ya kuvuka mipaka ya vifaa vya michezo kutoka kwa wanunuzi wa kimataifa wanaojiandaa kwa tukio hilo. Hii hapa ripoti niliyoiandaa.
Wanunuzi kutoka Tunisia, Salah na kaka yake wanakamilisha agizo kubwa baada ya kujaribu mipira ya miguu kwa makini ili kuchagua miundo wanayoitaka. Walisema kuwa mapenzi ya soka yako juu sana nyumbani kwao, hivyo ni muhimu kujiandaa mapema kwa ajili ya ongezeko la mahitaji.
We all like every year we came here, we try to find like new products, different type of accessory. For quantity, 10,000 like football, 10,000 I think it's great quantity for like a start for the year.
10,000, 10,000, 10,000 ball, yeah.
Wanapoulizwa ni kwa nini kinachowavutia Yiwu, wanunuzi wa kimataifa mara nyingi husisitiza wingi wa bidhaa usio na kifani sokoni humo. Kwa kuzingatia ongezeko la wateja kwa wiki za hivi karibuni, msimamizi wa duka alielezea jinsi timu yake imeharakisha ukuzaji wa bidhaa mpya na kubadilisha mpangilio wa duka ili kuonyesha bidhaa zao mpya, wakilenga fursa za kibiashara zinazotokana na tukio hilo la michezo.
Kulingana na oda za wateja, tunatarajia ongezeko la maagizo kwa asilimia 10 hadi 20. Tunaongeza juhudi za utafiti na maendeleo huku tukiboresha ubora wa bidhaa.
Kongamano la 12 la dunia kuhusu reli ya kasi kubwa lilifunguliwa Jumanne wiki hii jijini Beijing, likiwakutanisha zaidi ya wajumbe 2,000 kutoka nchi na maeneo zaidi ya 60 pamoja na mashirika ya kimataifa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa sekta ya reli ya kasi duniani. Jacob Mogoa na maelezo zaidi.
Tukio hilo lililoanza Jumanne hadi Ijumaa limeandaliwa kwa pamoja na kampuni ya reli ya taifa ya China, yaani China State Railway Group Corporation Limited, kwa kushirikiana na Umoja wa Kimataifa wa Reli UIC. Wakati wa hafla ya ufunguzi, kampuni ya reli ya China ilitoa ripoti mpya kuhusu maendeleo ya reli ya kasi nchini humo, ikionyesha kuwa kufikia mwishoni mwa mwaka jana, umbali wa reli ya kasi inayofanya kazi nchini China ulikuwa umefikia kilomita 48,000, zaidi ya asilimia 70 ya reli zote za kasi duniani. Zaidi ya nchi na maeneo 40 barani Asia, Ulaya, Amerika Kaskazini na Afrika tayari yanashirikiana na China katika upangaji, usanifu, ujenzi na uendeshaji wa reli. Dauchinda Siharath, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la taifa la Laos, alisema kuwa reli ya China Laos imeleta huduma bora kwa wananchi wa Laos kwa upande wa usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo.
Tunawapatia watu huduma za umma ikiwa ni pamoja na usafiri wa abiria na pia usafirishaji wa mizigo na bidhaa.
China pia imeongoza katika kuanzisha viwango 13 vya kimataifa vya mifumo ya reli ya kasi vinavyotambulika na UIC, hivyo kuchangia kuboresha viwango vya teknolojia ya reli ya kasi duniani. Francois Davene, mkurugenzi mkuu wa UIC, alisifu mchango wa China katika kubuni vituo vya kisasa vinavyomjali mteja pamoja na kuimarisha matengenezo, uendeshaji na uzoefu wa wasafiri.
China has taken the measure and has really and designed the station so that the customer experience is really taken into consideration, whether it's maintenance, operation, customer experience.
China imechukua hatua madhubuti na kubuni vituo vya reli kwa kuzingatia kikamilifu mahitaji ya wasafiri, iwe ni katika matengenezo, uendeshaji au huduma kwa wateja. Mchango wa China wa reli ni mkubwa sana katika maendeleo haya na katika mageuzi ya viwango vya kimataifa.
The contribution of China Rail is massive in this development and evolution of the standardization.
Kongamano hili lilianzishwa na UIC mwaka 1992 na limekuwa likifanyika kila baada ya miaka 2 hadi 3.
Mkoa wa Mongolia ya ndani nchini China umekamilisha mradi mkubwa wa kuzuia kuenea kwa mchanga kwa kuzungusha ukanda wa kijani wa kilomita 1856 kuzunguka jangwa kuu tatu. Hatua hii ni mafanikio makubwa katika vita vya muda mrefu vya China dhidi ya uharibifu wa ardhi na inaweka msingi wa mabadiliko ya kiikolojia na kiuchumi katika eneo hilo. Simiyu Wanjala anaripoti.
Sehemu ya mwisho ya vizingiti hivyo vinavyotumia mbinu ya jadi ya kupanda nyasi zilizokauka kwa muundo wa mraba maarufu kama straw check boards ilikamilishwa Jumapili asubuhi katika ukingo wa kusini mashariki mwa jangwa la Badain Jaran. Kukamilika kwa kazi hiyo kuna maanisha kuwa mkanda wa kijani wenye urefu wa kilomita 1856 sasa umezunguka kikamilifu majangwa ya Badain Jaran, Ulan Buh na Tengger, hatua ambayo itazuia kuenea zaidi kwa mchanga. Mbinu ya straw check boards inahusisha kupanda nyasi zilizokauka katika muundo wa miraba juu ya uso wa jangwa ili kuimarisha mchanga na kuzuia mmomonyoko unaosababishwa na upepo. Mradi huu wa kufunga kingo za jangwa unalenga kudhibiti mienendo ya mchanga kwa kupanda mikanda ya mimea kuzunguka kingo za jangwa. Eneo la Alxa League linachukua ukubwa wa kilomita za mraba 270,000 ambapo karibu asilimia 74 ya ardhi yake tayari imeathiriwa na jangwa. Majangwa haya matatu kwa pamoja yanachukua zaidi ya kilomita za mraba 94,700 ambayo ni zaidi ya theluthi moja ya eneo lote la Agza na zaidi ya asilimia 80 ya ardhi yote ya jangwa katika eneo la Mongolia ya ndani. Kupitia juhudi za kudhibiti jangwa kwa miaka mingi, mamlaka za eneo hilo zilikuwa zimejenga kilomita 1425 za vizingiti vya kijani hadi mwisho wa mwaka jana. Kwa kuunganisha udhibiti wa jangwa na maendeleo ya nishati mbadala, eneo hilo limeanzisha upandaji wa mbegu kwa kutumia ndege pamoja na urejeshaji wa ikolojia kwa namna inayolingana na aina tofauti za ardhi, lengo likiwa ni kuongeza kiwango cha uhai wa mimea katika mkanda wa kijani. Kwa sasa zaidi ya asilimia 50 ya shughuli za kudhibiti jangwa katika eneo la Alxa zinaendeshwa kwa mashine na miradi minane ya udhibiti wa jangwa kwa kutumia nishati ya jua ikikamilika. Alxa pia inapanga kuimarisha mafanikio ya udhibiti wa jangwa kwa kuendesha sekta za kiuchumi zinazotokana na jangwa kama vile utalii wa kiikolojia na nishati mbadala kwa lengo la kuleta ustahimilivu wa mazingira na uchumi wa eneo hilo.
Kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatuletea ama yuko mkoani Qinghai na akitufahamisha kuhusu kupanuka kwa mauzo ya betri za lithiamu ambayo sasa amepanda mara 35 katika miezi miwili ya kwanza ya mwaka 2025.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mkoa wa Qinghai kaskazini magharibi mwa China umeshuhudia biashara yake ya nje ikiongezeka kwa asilimia 75.3 kwa mwaka na mauzo yake ya betri za lithium yakipanda mara 35 katika miezi miwili ya kwanza ya mwaka 2025, kiwango ambacho ni kasi zaidi kati ya mikoa mingine. Qinghai FinDreams Battery, kampuni tanzu ya kampuni kubwa ya magari ya umeme ya China ya BYD yenye kiwanda chake mjini Xining, mji mkuu wa Qinghai, ni moja ya vichochezi muhimu kwa ustawi huo. Mafundi katika kiwanda wametatua baadhi ya changamoto na kupunguza muda wa ufungaji wake kwa sekunde 2. Meneja mkuu wa kampuni hiyo Guo Bo alisema Kila dakika ya uboreshaji wa ufanisi inawasaidia kupata oda zaidi kutoka nje ya nchi. Kwa mujibu wa Guo, mstari huu wa uzalishaji ambao wanatoa kwa wateja ni wa kujiendesha kabisa. Data itapakiwa moja kwa moja kwenye mfumo wa utekelezaji wa utengenezaji kupitia shimoni la skurubu kwenye njia za kiotomatiki za uzalishaji zilizoundwa kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zinazouzwa nje. Seli ya betri kutoka kwenye njia ya kuunganisha kila baada ya sekunde 4. Kiwanda hicho sasa kinaanzisha seli 18,000 kila siku zinazofanya kazi kwa uwezo kamili tangu kuzinduliwa kwake Mei mwaka 2024. Udhibiti wa ubora ni jambo la muhimu, kukiwa na zaidi ya vituo kadhaa vya ukaguzi katika pakiti za betri. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
第五课，我6岁。
Mambo, karibu katika daraja la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Kwanza, tuanze kwa kuchangamsha akili zetu. Kupuliza povu kwenye maandishi. Msichana mdogo anapenda kupuliza povu mbele ya mlango. Kama tu ukiweza kusoma herufi za Kichina kwenye povu kwa usahihi, povu zitaelea. Tafadhali msaidie msichana kusoma maandishi kwa usahihi na kuruhusu mapovu kupaa.
大岁多也
你
几妈爸。
月月，你几岁？我6岁。
月月，你几岁？我6岁。
月月几岁？
月月6岁。
月月，你几岁？我6岁。你哥哥多大？他也6岁。
你哥哥多大？他也6岁。
月月的哥哥几岁？
月月的哥哥6岁。
你哥哥多大？他也6岁。
Sasa tumemaliza majaribio yetu. Hebu tutazame video hii kuhusu hadithi, kisha tujibu maswali.
我家的相册。
弟弟1岁，妹妹也1岁。我7岁，爸爸35岁，妈妈也35岁，爷爷60岁，奶奶也60岁。
我家的相册。弟弟1岁，妹妹也1岁。
弟弟几岁？
弟弟1岁。
妹妹几岁？
妹妹也1岁。
我7岁。
他几岁？
他7岁。
爸爸35岁，妈妈也35岁。
爸爸多大？
爸爸35岁。
妈妈多大？
妈妈也35岁。
爷爷60岁，奶奶也60岁。
爷爷多大？
爷爷60岁。
奶奶多大？
奶奶也60岁。
Kazi ya kufanya nyumbani leo ni kusoma andiko. Kesho tutaendelea kucheza mchezo huu.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, ndipo napohitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii. Tusichoke kuwashangilia wengine huku tukiwa tunangoja zamu yetu ifike. Mimi ni Khamis Darwesh. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.